Kisha akaja akasema Mwenyezi Mungu katika 3 Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimeikamilisha dini yenu, nimeukamilisha utaratibu wa maisha, hamna haja ya utaratibu mwingine, utaratibu huu umetimia. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeitimiza neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ndo njia ya kuishi, ndio njia ya maisha. Kwa hivyo wale wote wanaosikiliza lecture hii wafute zile arajif. Arajif ni maneno ya vijiweni na watu wanajizungumzia. Sensa ni sunna katika Uislamu kama mtu hajui. Na huu ndio msimamo wa Uislamu kwamba sensa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada kwetu, wala si jambo tu, kwa sababu Mtume alifanya. Kwa sababu Mtume alifanya. Sunna ni aqwalu rasuli wa a'maluhu wa taqriratuhu. Definition ya sunna, taarifu ya sunna, aqwalu rasuli wa a'maluhu wa taqriratuhu, ni maneno ya Mtume, matendo yake na yale yaliyotendwa akayapitisha, yote hayo ni sunna. Hasa hili tendo kafanya kabisa lisiwe sunna kwa nini? Waeleze watu habari hizi. Hiki ndicho kilichosababisha serikali iwe makini na vitakataka vya aina hii. Wasiambie maaskofu kwa sababu wao ndio waliofanya jambo hilo, wao ndio waliowasha fitna hiyo, waliosema kwa 45 bila ya kuhesabiwa, ndio wale lazima wao walishabikia hilo jambo, kwa sababu hakuna kitu walichofanyiwa wao, wao ndio waliofanya. Lazima wao wameelewa, wao lazima wao wameelewa, kwa sababu jambo limekwenda vile watakavyo wao. Kwa hivyo Waislamu wanaelewa na wanaelewa zaidi, kwa sababu hii ni sunna kwao, si jambo tu linapita hivi. Ndugu Waislamu, Uislamu Mwenyezi Mungu mwenyewe, nataka tusafiri zaidi. Tusafiri zaidi. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika hikima yake ameyaangalia mambo ya mbele. Ameyaangalia mambo ya mbele Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio nyinyi watu. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameangalia. Twende katika Nahl 5:8. Mwenyezi Mungu anasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'a wa minha ta'kulun walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum laraufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluq. Darasa aya zote nimezileta kwa ajili ya kipande hiki tu. Hiki ndio an-nadhara al-mustaqbaliya. Huu ndio mtazamo wa mbele aliyoutazama Mwenyezi Mungu, na alitufundisha kutokana na kipande hiki tuangalie mbele, tusitazame sasa hivi. Kupanga mambo yajayo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alipanga mambo yanayofuata katika hii wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hii wa yakhluqu hii ni mpango wa mbele. Hii ni present tense continua, fi'lu mudhari'un mustamirrun. Kama sasa Mwenyezi Mungu ni taalimu, tunafundishwa pangeni mambo ya masuala yajayo. Anasema wa inna lakum fil an'ami anasema kwamba wal an'ama khalaqaha lakum, hawa an'am, hawa wanyama hawa, mbuzi, kondoo na hivi na hivi, khalaqaha lakum, amewaumbieni nyinyi. Fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun, katika wanyama hawa mnapata vitu vya kupata joto. Kwa mfano kondoo wanafugwa ili manyoya yao yachukuliwe kujenga kutengeza makoti, majaketi na kadhalika. Fiha dif'un wa manafi', na manufaa mengine. Wa minha ta'kulun, na kutokana na wanyama hawa mnapata chakula. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, pia mna kipambo wakati mnapowarudisha jioni kutoka katika malisha. Wa hina tasrahun wa hina turihuna wa hina tasrahun, na wakati mnapotoa asubuhi pia kuna jamal. Anasema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, hawa wanachukua mizigo yenu kuipeleka kwenye nchi ambayo msingefika, illa bishiqil anfi, ila kwa shida. Walkhayla walbighala walhamira litarkabuha, farasi, punda, nyumbu, litarkabuha wazina. Mwisho Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Usafiri wa aina hii una mwisho wake. Mwenyezi Mungu atawaumbieni vyombo vya kusafiria na kusafirishia. Unaelewa hii? Usafiri wa wanyama utakwisha, jamii itakuwa inahitaji zaidi transport. Huko nyuma punda mmoja anatosha kusafirisha chakula cha kijiji, magunia matatu yanatosha, punda anatosha kuchukua. Leo hii tons, matani yanahitajika ili umma uweze kuhivi. Akasema Mwenyezi Mungu kabisa, mshale akaelekeza mbele, wa yakhluqu, ataendelea kuwaumbieni vitu vya kusafiria. Leo usafiri umekuwa mwingi hapa Dar es Salaam tu transport, maana town bus, wakazi wanazidi, lazima basi yaongezeke. Hiki ndicho alichokiweka Mwenyezi Mungu, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sasa hii maana yake funzo lake nini? Funzo lake maana mambo ya mbele yapangwe, kila mabadiliko yatakayotokea yachukuliwe hatua. Sasa Uislamu umetangulia katika kupanga, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe kafundisha upangaji wa mambo yajayo. Wa yakhluqu ma la ta'lamun yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Tupe tafsiri. Kuna ndoto huko, ng'ombe saba wanene wanawala saba wako nini? Ng'ombe saba wanene wanaliwa na saba wako ndefu, na mashuke saba mabichi, mengine saba makavu. Aftina, tupe jibu. Akasema la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun, huenda mimi nitarudi, kwa maana watu nchi nzima inangoja jibu hili, mfalme mwenyewe na utawala wote unangoja. La'allahum ya'lamun, huenda wakajua habari hizi. Na ndiyo taawili ikatoka. Taawili ilikuwa ni ya mipango ya nchi, na ndio maana Sayyidina Yusuf mwishoni kabisa alisema ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Alipotoka jela na akaonekana hana makosa aliyosingiziwa na kadhalika, akasema niweke katika hazina ya nchi, mimi nitaendesha hii nchi, itaondokana katika matatizo ya uchumi. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kila tunapotaka kumweka mtu katika roho ya nchi, roho ya nchi ni uchumi wa nchi, awekwe mtu anayejua. Ni Uislamu nazungumza. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa ni elimu yake, ni fani yake swala la uchumi na kucontrol uchumi. Utaona hapa anapozungumza. Na kweli nchi iliingia katika mazingira mema. Alielekeza hivi akisema tazrauna sab'a sinina da'ban, limeni miaka 7 mfululizo, nchi ilime 7 sinina da'ban, fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun. Yani mazao yote mtakayochuma, mtakayoyavuna katika miaka 7 hii, yaacheni katika shuke lake. Kama ni mpunga usisagwe, kama ni mahindi yasitolewe katika kava yake, yaachwe vile vile. Illa qalilan mimma taakulun, ila sehemu ndogo ambayo wenyewe mtakuwa mnakula. Yani mazao ya miaka 7 kamili yaacheni vile vile. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un ijafun, kisha baada ya hapo, baada ya miaka 7 ya neema kwisha, thumma yati baada dhalika sab'un shidadun, kisha itakuja baada ya hapo miaka 7 migumu, miaka 7 ya njaa. Yakulna ma qaddamtum lahun, miaka hii itakula kile mlichokiweka ndani ya miaka ile 7. Yani chakula kitakacholiwa katika njaa ya miaka 7 hii ni kile kilichopatikana ndani ya miaka 7 iliyopita. Unaona mpango huu? Unaona taratibu hizi? Huyu ni mtume alikushaona namna ya uchumi wa Misri utakavyokuwa. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha itakuja baada ya hapo miaka 7 migumu kabisa ya njaa. Yakulna ma qaddamtum lahun, miaka hiyo itakula, kwa maana ya kwamba nyinyi watu ndio mtakaotumia chakula ambacho kilihifadhiwa katika miaka 7 ya neema. Yaakulna ma qad illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa mbegu muiache. Unaona maelekezo ndio habari hizi, mbegu isiliwe.
Illa qalilan mimma tuhsinun, kwa maana kwa mbegu muihifadhi, maana kilimo kitakachokuja baada ya miaka 7 hii ya njaa itakuja miaka 7, na ndio akasema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun, kisha miaka 7 tena ya tatu itakuwa ya neema tena, zile mbegu zitumiwe kupanda na maisha yatakwenda. Aya iliyofuata na hiyo ndio aya ya 49, thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas wa fihi yasirun, watapata mvua nzuri watu na mazao yatapatikana na hali itakuwa nzuri. Hii ndio Qur'ani yenu ndugu Waislamu. Qur'ani ni mtazamo huu. Sasa hivi mnakuja kudanganywa, tuna mtu anazungumza, haiwezekani. Anayezungumza bila ushahidi wa Qur'ani huyo anazungumza upuuzi. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu sensa ni sunna ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao wakifanya hilo, wakishiriki, kwanza wanaelewa madhumuni yake, sio nasi mughafalin naibin, sio watu waliolala hawafahamu jambo. Waislamu wanaelewa kwamba kuhesabiwa nchi inajiandaa ili ijue namna ya kuwahudumia wananchi wake. Hili jambo liko wazi, hakuna mjinga, hakuna asiyefahamu. Sisi sensa ni sunna kwetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.